Kwa kuwa wote mnaweza mkawa na ugonjwa wa saratani, lakini toka unapogundulika, unapoenda kufanya matibabu, unapomaliza matibabu na mengine yanayofuata, njia ambayo unayopitia wewe ni tofauti na njia ambayo anaweza akapitia mwenzio. Kwa hiyo kusiwe na ile dhana ya unyanyapaa. Kuna wengine watapata maumivu wakati wa matibabu, kuna wengine hawatapata, kuna wengine watahitaji upasuaji, kuna wengine hawatapata upasuaji, lakini wote wana saratani, wote wako united, wameunganishwa na huo ugonjwa, lakini wako unique kwa maana kwamba kila mtu anaweza akawa na hisia tofauti. Kwa hiyo kusiwe na unyanyapaa na watu waheshimiane. Sasa kuhusiana na swala umeongelea swala la kujiandaa, si ndio? Kwanza serikali nipende kusema kwamba nashukuru na namshukuru Mheshimiwa Rais specific kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uwekezaji mkubwa sana katika hili eneo. Ameanzisha huduma za PET scan, ametoa fedha iliyowezesha kuanzisha huduma za PET scan shilingi zaidi ya bilioni 19 kwa ajili ya huduma moja tu ya PET scan, ambayo katika nchi za Afrika Mashariki na Afrika na kusini mwa jangwa la Sahara unahesabu nchi si zaidi ya 5 ambazo zenye hii huduma. Lakini pia ameweza kupatia fedha, tumeanzisha kituo kingine cha saratani kule Mbeya. Kinaanza sasa hivi na baada hapo tuna mpango wa kuanzisha kituo kingine Mloganzila. Katika lile eneo la hospitali ya Mloganzila kuna mpango wa kuanzisha kituo kama hicho na kiwanja tayari tushapata. Kwa hiyo wote huo ni uwekezaji mkubwa ambao umefanywa katika hii awamu ya 6 na tunashukuru sana. Wagonjwa tunahudumia sasa hivi wamefika takriban 7,500 kwa mwaka, wagonjwa wapya tunaopata wanaofika hapa. Lakini makadirio ni kwamba nchi nzima kama watu wote wangepata nafasi ya kupima ugonjwa wa saratani, inakadiriwa kwamba kuna takriban wagonjwa 55,000 ambao wanapata saratani kila mwaka. Nikisema saratani nina maana saratani za aina mbalimbali. Sasa kujiandaa, watu wamejiandaaje? Kwanza serikali ina Cancer Control Program, mpango wa taifa wa kudhibiti saratani ambao umeainisha wazi kabisa kwamba yataanzishwa vituo vingine katika mikoa na kanda vya kutibu saratani ili kupunguzia mzigo taasisi ya saratani Ocean Road. Sasa hivi mnajua Bugando wagonjwa wa saratani wanatibiwa, wanapata matibabu ya tiba za kemikali pamoja na mionzi. Ukienda Mbeya sasa hivi wanapata tiba kemikali, mionzi ndio tuko katika hatua za kuanzisha, tumeshaanza ujenzi. Ukisogea hapa majirani zetu Aga Khan ni private, lakini tuko nao wameanzisha hizo huduma. Okay. Ukienda Ifakara nako huduma za saratani zimeshaanza. Kwa hiyo yes, idadi inaongezeka ya wagonjwa, lakini na sisi tunajaribu kupanua huduma wenyewe kama serikali, lakini pia na private sector.
Naitwa Stella Meshaki, mimi ni naishi Dar es Salaam. Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu tu kwanza kwa wema alionitendea. Mimi nimeanza kuugua mwaka 2019. Baada ya kuugua nikagundulika kwamba na saratani ya titi. Nilipata tu uvimbe, nikaja kwa madaktari wakanipima, nikaonekana nina uvimbe, sasa nitakiwa nifanyiwe operation. Na kweli inatishia, niliogopa kidogo, lakini baadaye Mungu tu akanisaidia nikakubaliana na hali, maana sasa hamna matibabu mengine bila kufanyiwa operation. Ukishafanyiwa operation, unakitoka kwenye operation unaingia kwenye kemo na mionzi, na ndio tiba ambayo ipo. Japo kuwa watu wamekuwa wakiogopa sana matibabu na wanaishia njiani, wengine wanaambiwa na madaktari wa mitaani, lakini kiukweli kansa huwa inatibiwa kwa chemotherapy na mionzi, na mpaka leo namshukuru Mungu naendelea kuishi. Nawaambia watu tu ambao wananisikiliza kwamba waendelee tu kupata matibabu na wasiogope. Ugonjwa tu ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, na waendelee tu kutibiwa na watapona.
Kwa jina mimi naitwa Ramadhani Rashid Musa, umri wangu ni miaka 58. Nilianza kupata hii shida, dalili zilianza kuonekana toka mwaka 2005, kipindi ambacho tunamwapisha Jakaya Kikwete kuwa rais, kama sikosei, wa awamu ya 4. Pale baada ya kufanya election, mimi moja kwa moja nilielekea hospitali. Yalianza kutoka maji maji katika titi langu la kushoto, maana nilipata saratani ya kushoto katika ziwa la kushoto. Kisha baadaye wakanifanyia baadhi ya vipimo, wakaniambia huu ni ugonjwa wa kawaida tu, umri kama ukishafikia tayari unaweza ukawa na Wanasema balance hormones kuelewa, lakini baada ya muda, kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, nikaona kuna hali fulani ya tayarishi, hatimaye mpaka nikafikia hospitali ya Mwananyamala pale, wakanifanyia vipimo, wakanipa referral ya kwenda Muhimbili. Pale nikakutana na dokta anaitwa Dr. John kwa upande wa clinic surgery kule, wakanifanya vipimo vya wanaita FNAS, wakanifanyia ultrasound, wakaniambia ngoja tuondoe hiyo tezi. Wakaondoa tezi. Baada ya kufanya biopsy, wakaniambia kwamba hii ni saratani. Kwa hiyo baada ya pale nikatakiwa sasa nianze matibabu. Ocean Road hapa nimeripoti mwaka jana, ilikuwa tarehe 2, nikaanza matibabu, wakanifanyia vipimo kila kitu, CT scan ikaonekana kwamba ni kweli. Kwa hiyo nikaanza na matibabu. Kiukweli ni kwamba tu niseme kwamba kwanza niwashukuru watu wa Ocean Road, wako vizuri katika matibabu. Mimi nilizeeka kabisa kwa sababu ya saratani, lakini sasa hivi mnavyoniona nimekuwa handsome boy na maisha yanaenda. Kwa hiyo nawaambia wenzangu wasiogope, waelekee hospitali kwa ajili ya kupata matibabu. Kansa ya titi wanaume pia inatuhusu, sio kwamba tu akina mama, hata sisi wanaume pia inatuhusu. Mimi nimepata kansa hiyo na tezi zikawa kubwa, hatimaye nimefanyiwa treatment mpaka sasa hivi nashukuru niko vizuri, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo nawasihi wanaume wenzangu, saratani ya matiti haiwahusu akina mama, hata akina baba pia inawahusu. Nawashukuru sana madaktari, haswa Dr. Bingwa, Dr. Luta, yeye ndo aliniongoza katika utaratibu mzima wa matibabu mpaka hapa nilipofika.